Bwana, inyeshe leo, nyeshe Bwana.
Kushika sio kushika namna hii. Hiki kinachosemwa sio kushika namna hii. Namna hii mkono utachoka, alafu utadondosha. Ni kushika kwa mikono miwili. Ikiwezekana mtu aweke kwenye moyo wake. Sema amen. Wokovu unaopokea ushikilie, ung'ang'anie, shika kwa mikono miwili, shika na nguvu zote, usiachie. Wokovu usiuachie, utakuponyoka.
Amen.
Juzi niliwapa ushuhuda wa ndugu zetu wa Somalia. Mpaka dakika hii sisi tuna neema ya kukaa ndani ya hema hilo, lakini wenzetu hawana neema hiyo. Ukionekana umeingia mahali hapa, wewe siku hiyo na wewe umekuwa kitoweo, na wewe umekuwa mboga. Wanachinja kama wanavyochinja kondoo ama mbuzi. Sisi bado tuna neema, lakini neema hii inatushinda kuifanyia kazi. Ajabu, wana kule wanaokolewa kwa mateso, wanaokoka. Wewe ni wokovu wa raha, unashindwa, unalegea, unarudi nyuma. Nani alikuroga? Halo, ni nani aliyekuroga?
Hello.
Kwa nini hujipangi vizuri? Rose Muhando aliimba anasema jipange sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jipange sawa sawa. Haleluya. Shika sana tena kwa mikono miwili hiyo imani na huo wokovu ulioupata ushike sana. Shemeji yako asikushawishi vibaya. Namsikia mtu katika ulimwengu wa roho anayesumbuliwa na shemeji yake, mwambie hivi: toka nyuma yangu shetani, niache nipite. Toka nyuma yangu shetani. Hata siku moja Yesu alimwambia Petro, toka nyuma yangu shetani. Petro akashituka. Na wewe nenda umwambie, toka nyuma yangu shetani, acha nipite niende Yerusalemu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Halo.
Hello.
Sasa mwanadamu anapokushawishi umwache Yesu, halafu uone aibu, atakufaidia nini utakapokufa unaenda peke yako? Wakimwambia sasa umsindikize tukuzike pamoja naye, hatakubali. Halo, nani aliye mzima ulishamwona anazikwa pamoja na maiti? Yupi? Mume wako unampenda sana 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 sana, lakini akikata roho, mwanadamu halisi akiondoka, linabaki hili ni udongo, hili lisipoogeshwa linanuka. Likibaki hilo leo na kesho, kesho kutwa hukai hapo kwenye nyumba hiyo, lina mnuko wa hali ya juu uliopitiliza, hukai na huli chakula, hata kama ulikuwa unampenda kivipi, hutakaa. Uongo kweli? Wakikwambia sasa tumemaliza kaburi, tumechimba shimo zuri, sasa inabidi uje ukamsindikize, utakubali? Nani ambaye ulishamwona alikubali? Na mpaka leo wewe huwezi kukubali. Ulikuwa unampenda kama nini, lakini ikitokea nakwambia utachanja mbuga. Tena watakukamata unakimbia, wakisema njoo na wewe umsindikize, watakukamata unakimbia. Huwezi kukubali. Leo hii mtu kama wewe au sababu ya kukurudisha nyuma, au sababu yake wewe umwache Mungu, ni haki jamani hiyo?